Zangu zimetekwa. Cha kwanza mimi natoa ushuhuda niliyoona sadaka inanena. Mpaka sasa hivi nikienda nasema sadaka inanena. Yaani imeisha kuwa wimbo ndani yangu. Nilikuwa nimetekwa mali zangu huko Rusumo, huko Benako. Nyumba yangu ilikuwa imetekwa na tajiri mmoja. Anategemea mimi nikilipa fidia mimi nitatoka, kiwanja cha nyuma atakibeba wewe. Yeye. Sasa kule nyuma alikuwa ameshajenga na maduka kabisa. Mimi ni na ameisha kiweka kwenye nani? Kwenye eneo lake atimiliki.
Eneo lake.
Basi mimi sijui nikienda mara nini wala sijui. Sasa si fidia imefika, ilivyofika fidia tukaenda kulipa. Kulipa wananiambia mimi nitoke, sina kiwanja tena. Kivipi? Huku nyuma kuna kiwanja kimebaki kikubwa. Mimi inabidi nisogee, lakini sasa yule tajiri alishatoa zile nini hela, ameshakiweka kimeshakuwa kwake. Basi mimi nikasema mimi ninavyojua kiwanja changu kipo. Basi ile nyumba nikabomoa. Nilipobomoa nyumba ndio nikaamsha vita kusogea nyuma. Sasa nilipoibomoa ilikuwa mwezi wa 10, mvua yote. Sasa hii mvua ya huku ni ndogo, kule ni cha mtoto. Basi ikabidi mimi nipige mabati mle mle, niishi mle mle kwenye kiwanja kile alicholipia. Tukaanza kuvutana sasa. Huku najenga, huku kabla sijajenga naenda ardhi kuangalia kiwanja, nakuta kilishachukuliwa na mtu yule, mimi sina kiwanja tena. Basi na ardhi wananiambia hivi, mimi nimuite anilipe au ananilipa pesa kidogo kidogo, kwa sababu kile kiwanja ni barabarani, ni kama hapa Phantom. Sasa atanilipa shilingi ngapi mpaka aje anilipe kidogo kidogo, atanimaliziaga lini? Hamna. Nikakataa, nikamwambia nyie, mimi hamtaniweza, mimi najua ni Yesu mpaka amenikomboa mali zangu, nimerudia mali zangu, sasa nitazikomboa. Nikarudi. Niliporudi nyumbani pale nikaona hapana, hii hela nimepewa, ngoja kwanza nikatoe sadaka nije madhabahuni. Nilipanda gari saa 6 usiku nikawa hapa, asubuhi nilifika madhabahuni mwa Bwana, nikatoa sadaka, sikuongea naye, nilimwambia na vita. Msingaza akaniombea mimi nikaondoka. Nilipoondoka nikafika na kumwaga mawe, mwaga mawe, leta matofali na kujenga. Wale mkoani Kanani Bukoba, mkoani Kagera, Bwana ardhi, afisa ardhi alikuwa ameshaweka ngumu, wilayani wameshaweka ngumu, nyumba nimeijenga, kelele ilinyamaza kimya mpaka sasa imeisha.
Amen.
Nyumba ipo, nimejenga vyema.
Amin. Amina.
Basi hapo hapo walikuwa wamechukua hela yangu, mimi sikujua ndani ya kelele hizo, kumbe kwenye kelele ndio kuna riziki, kwenye kelele ndio kuna nini?
Ndio.
Riziki. Zile kelele kuvutana vutana, kumbe wameisha tena hela yangu ile ya fidia. Kumbe kuna hela za uhamisho, kuna hela za kukodi nyumba. Ile nyumba ilikuwa vyumba 6, inakodi nyumba kwa miaka 3. Hiyo yote wameshaishika. Mimi sijui. Unasikia? Na za uhamisho na za nini na za usumbufu. Mimi nilikuwa najua nimeridhika na hiyo. Kumbe hela yangu ipo. Akatokezea diwani akaniuliza, we mama, hela yako ya kuhama hapa ukaenda ukakodi kilomita 25 umepewa? Nikamwambia sijapewa. Nikatoa fomu. Ile fomu ikaonekana hela yangu sijapewa. Basi hiyo hela ikaonekana wamkabidhi mtendaji, akamwambia hii hela ya mama huyu ipatikane karibu milioni 8 na zaidi. Basi hizo kelele zikawa zimenani hiyo hela. Kwa hiyo sadaka hiyo ndio imezifufua zile hela.
Ndio. Amen. Sadaka inanena.
Hiyo sadaka ndio zimefufua milioni 8 niliyoitoa hapa. Basi bado hiyo milioni 8 na sasa hivi nani mtathmini bado ameishikilia, hataki kutoa nini cheki nipate mimi cheki yangu, lakini iko pale pale na imani nimerudi kufika madhabahuni, nikirudi hiyo cheki itatoka hela yangu.
Yes. Nataka utuambie kitu kimoja.
Nimetoka Ngara ukanipa na mihogo, si ndio hivi?
Ndio,
Nilikuta ukanipa na mihogo nikaleta hapa, baadaye ukanipa ushuhuda.
ndio, ndio,
Ulikuwa unatoka Benako siku hiyo ukaona usitafute usafiri, ukakutana na watu sawa, walikuwa wanakujua.
ndio, ndio. Hapana,
Walijuaje kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na uko hivi na unavaa, twende taratibu, na unavaa gauni zako hivi na vitenge, na hukuwa umevaa vizuri hivi, maana ulikuwa unaenda shamba, si ndio hivi?
sijui wale watu walikuwa naenda wanatoka. Ndio, ndio.
Hebu waambie hawa wasikie.
Basi siku hiyo hiyo nimetoka nimeingia barabarani mle shambani na uchafu wangu. Mimi nikiwa shambani ni mchafu, si mnajua mambo ya shamba. Basi nimekaa barabarani, nikaona gari inatokea huku, imeacha nani stendi, ikaja mpaka kwangu ikasimama. Gari moja ina mama na baba mmoja anamuendesha, ikasimama. Akaniuliza mimi natoka Burundi, natoka Bujumbura naenda Kigali. Sasa hii njia nilikuwa na mfanyakazi wangu tena hapa pembeni, hii njia inaenda wapi? Njia ya kwenda nani Kigali. Mimi nikamuelekeza. Sasa yule mfanyakazi wangu akasema kuna njia tena ya mkato ya vumbi, akawa anamwambia hivi, elekea hii njia ndiyo ya karibu. Kweli ni ya karibu. Mimi nikamwambia hapana, wapite kwenye lami, kwenye watu kula, hata akikwama apate msaada.
Sawa.
Yule mama alisema, ah, asante mama, wewe ni mtumishi wa Mungu. Asante mama, una roho ya Mungu.
Umesikia?
Nikamwambia asante, asante kushukuru. Yule mama akaondoka. Na mimi sasa naenda kule kule, ile asante nikalewa, hata kumuomba usafiri niwapeleke, niwaonyeshe, nikalewa. Basi siku moja mimi tena nimetoka shambani, nimeenda nimetembea na miguu mpaka Kumnazi, kuna kasehemu kama kilomita 3 hivi.
Sawa.
Nimesimama, nimechoka. Akaja dada mmoja amevaa suruali, amevaa tinted na amevaa kanga. Alipokuja kufika kama hapo mbele yangu akataka kuanguka. Alipotaka kuanguka nikamuuliza ni nini? Akakaa kimya. Tena akanisogelea. Aliponisogelea akamuuliza tena, akataka kuanguka. Kumbe yule dada ni wale mashushushu, wale wanajeshi, sina kule ni mpakani, lazima wawepo. Kumbe yeye ananitesti labda aone huyu ni mkimbizi au ni Mrundi ameingia nini. Mimi nikamuuliza ni nini dada? Akaniambia hapana, mimi sikuwa kitu. Nikamwambia ni nini? Akaniambia mama, unatoka wapi? Mimi nikamwambia natoka shambani, kwangu ni Benako, lakini mimi naishi wapi? Kahama. Na yeye akaniambia hivi, mimi unamuona baba yangu huyu hapa, alikuwa na kimkoba hivi. Sasa kumwangalia huyu ni kumwangalia, namuona amiri jeshi, sinia mwenyewe amevaa vya jeshi, kumbe ni mwanajeshi huyo dada. Akaniambia mimi naishi Chato na naishi huku nani huku njia za kwenda Uroa sijui wapi. Kazi zangu ndipo napofanyia. Alipiga magoti akaniambia, mama, naomba uniombee nibarikiwe.
Mngekuwa mna wivu si mngemshangilia Mungu.
Unasikia? Naomba mama uniombee, wewe ni roho ya Mungu, naomba uniombee, mimi nibaki na labda. Niombee mama, niombee mama. Nikamuombea. Nilipomaliza kumuombea, yule dada akanyanyuka akaondoka. Na mimi nitabarikiwa, na mimi nitapandishwa cheo. Nikamwambia utapandishwa. Yule mama akaondoka, yule dada akaondoka. Sasa alipoondoka, wale wanayemjua wakaja wakasema huyu unamjua? Akamwambia mimi simjui. Wakasema huyu ni mwanajeshi, usimuone hivi, ni mkubwa, anatembea kwa miguu, kuna vitu anavyokuwa anapeleleza tu.
Amina.
Nikasema ah, yeye amenijuaje? Huu ni utukufu wa Bwana.
Amina. Amen.
Mungu aweza.
Ndio.
Mimi nimepita mapito mengi tangu nimeondoka hapa.
Ndio. Ndio.
Mimi na vita kuanzia mkoani mpaka wilayani mpaka kijijini, lakini Yesu amenipigania.
Ndio. Sawa. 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 Amen.
Cha kwanza mimi nilikuwa na maradhi. Yesu katika mapito haya yote niliyopitia
Amen. Akayaondoa yote maradhi.
Kanipa nguvu za kupigania na mali zangu zote nimezikomboa.
Amina. Amina. Sasa unaona, alikuwa anaitwa mgonjwa, alikuwa anaonekana mgonjwa, watu wanajua huyu ni mgonjwa, lakini leo unaona ugonjwa umefutwa.
Na uzima ninao.
Sijui unajua tatizo, kuna watu wanapenda hadithi. Mimi yani huyu sio bibi yenu kwamba nimemleta wapigie hadithi. Nataka msikilize mpate kitu cha kuomba. Sijui mnaelewa. Na Mungu anamtumia, unaona Roho anamkumbusha ambayo hata mimi sikutaka aseme. Alikuwa mgonjwa kabisa. Na watu walijua ni mgonjwa. Si unajua mgonjwa ukienda, si anaitwa mgonjwa. Tunaenda kumuona mgonjwa hata kama anaitwa Ana, hawasemi Ana. Tunaenda kumuona mgonjwa, maana anaitwa mgonjwa, ameandikwa mgonjwa huyu. Sasa huyu ugonjwa ukafutwa, sasa anaitwa mtumishi wa Mungu. Unaona hata maafisa, mtu ametoka shambani amejieleza mwenyewe akiwa mchafu. Hivi tu alivyo na ajumlisha uchafu. Unaweza kuwaza ni mtumishi wa Mungu. Lakini kumbe Bwana akiweka alama atawajulisha watu tu, hawatauangalia uchafu, hawataangalia umbo, wataangalia lile lililoandikwa ya kwamba huyu ni mtumishi wangu. Mmeelewa sasa? Hata ukiishia hapo leo nataka tuombe. Mungu akubariki sana. Sasa nafikiri mmeelewa.